Namuona mtazamaji wa leo, tuko live kula chuma hicho na kuna yule kijana mfupi kama mbilikimo mwenye nimeishi kutafutana na yeye miaka mingi sasa. Na nimewasiliana na yeye, naenda kumtafuta, tuko live sana vizuri, naenda kumuoja. Ehe, nimefika huku ndio kwake. Huku ndio kwake tumefika. Kuna madongi kweli jamani, kunaweza kuwa na madongi kweli? Kuna madongi. Kuna madongi, kama kuna madongi haya. Hodi. Hodi. Nabisha hodi. Ndo. Ah, hata bahati tumempata. Tumempata sasa. Hebu tuende tunawasiliana naye sasa. Pakichangamuka mimi nacharasa mtu makwavi live. Na siogopi chochote. Pakichangamuka na mcharasa live. Bila akijichanganya sasa. Hebu tuende kuwasiliana naye sasa. Kijana.
Ndio.
Hivi wewe kijana uko na uhakika kwanza, uko na uhakika hapa kuna usalama wa kutosha?
Ndio.
Kuna uhakika hapa kuna usalama wa kutosha kweli kijana?
Ndio.
Hivi sasa kwa mfano sasa kuna swali nataka nikuulize. Kwa mfano umeenda kwa michezo.
Ndio.
Na unajua kwa michezo unakuwa na njaa sana. Upatiwe 50 bob. Kwa mfano tu umepatiwa 50 bob kwa michezo. Hivi wewe utanunua nini sasa hiyo michezo utanunua nini? Nini unaweza nunua hii michezo?
Paketi ya ngumu. Nani paketi ya ngumu? Hiyo ni kitu ya kwanza.
Pakiti ya ngumu ni pesa ngapi?
Nika 50, nika 40.
Sasa endelea.
Alafu hiyo 5 hiyo change yenye tabaki. No juice cola koroge pamoja na hiyo nini? Hiyo maji.
Kijana ameikosea serikali, anaendelea kuikosea serikali. Tuko live, kijana unaikosea serikali sasa. Umesikia amethibitisha ni ukweli kuwa hata hiyo pesa anairarua rarua aitupe. Sasa huyu kijana hivi unaona uone unaikosea serikali, unarua pesa, unatupa pesa bure huku na serikali imetengeneza pesa ukuje kutupa kweli hivi hata hauna huruma kweli wewe? Hebu tu
Nani ararue?
kaongea sana ile sauti lako ni mbaya kweli. Tunaweza kupeleka Ulaya kweli uende ukatutambulishe kweli kimataifa.
Siwezi.
Okay sana sauti lako ni mbaya sasa. Sasa huyu kijana nilikwambia nimeongea naye sasa. Nikiongea naye kwanza aliniambia kwanza
We, nitakuzibua.
aliniambia kwanza anaimbaka tu nyimbo sasa. Hebu tuende tuongee naye sasa. Atuimbie zile nyimbo za zamani sasa, na akijichanganya nimekwambia nitamcharaza makofi live na siogopi chochote mimi serikali wa serikali. Balozi wa mazingira sasa. Hebu kijana.
Mbona niharibia biashara?
Hebu kijana tuimbie wimbo sasa. Umesema unaweza kuimbia, nimesikia ukisema wewe ni mwimbaji. Hebu tuimbie sasa.
Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Mtazamaji wa Luviana Classic kula chuma hicho sasa, kama umesikia huyu kijana ameimba nyimbo za ushenzi ushenzi, lakini ameimba nyimbo za huzuni huzuni, lakini haina shida tu, mambo tu utafutaji wa pesa, lakini huyu kijana ni mshenzi, hana akili. Mambo zake ni ovyo ovyo. Yeye ni mwizi wa bibi za watu. Kama usipoteza bibi, kijana ndo huyu ndiye anachukua bibi za watu sasa.
Una uhakika unachosema?
Niko na uhakika sasa uone kwa serikali hiyo maswali gani sasa unauliza serikali bora serikali ametuma tuko live. Hiyo maswali gani unaniuliza kijana mdogo kama wewe sasa? Hebu muangalie tu kichwa kikubwa kumbe hamna rasta akili tu.
Mbona unaharibia? Uko kwa kazi yako na mimi niko kwa kazi yangu.
Niharibia nini sasa?
Mbona umekuja kuharibu?
Niharibia nini alafu niharibia nini?
Nitakuzingua.
Ah! Ripota serikali nimechoma. Ripota serikali kujeni kako na nguvu. Kako na nguvu lakini kumbe nikamtoka kwa.